Mtazamo sahihi wa ndoa ni upi? Lakini ukishafanya hayo maandalizi yote bado unamhitaji Mungu. Bro, the fact kwamba umejenga nyumba ya vyumba vitatu doesn't qualify you kuwa na mke. Haiko qualify. Kuwa na nyumba na gari is not a qualification to have a wife. A wife and a husband comes as a gracious gift from God. Ila sometimes tuna tamaa zetu. Iwe pisi fulani kali ya kitanga, hiyo pisi fulani yenye masters degree, mwanya fulani. Kwa hiyo unatafuta, kimkosa mwenye mwanya, kimkosa mwenye degree mbili, kimkosa mwenye hichi. No, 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 God can give you beyond. Mungu anaweza akakupa mtu ambaye hana mavitu unayotaka, lakini ndiyo unayemhitaji kwa ajili ya kesho yako. Ya, Bwana asifiwe, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na mshukuru Mungu kwa siku ya leo. Naitwa Branly Madati na kwa neema ya Mungu ninafanya huduma na Purpose Discovery. Ni huduma ambayo Mungu alinipa neema kuanzisha kwa ajili ya kuwafikia vijana. Na leo nimepewa kazi ya specifically kujibu swala la mahusiano. Leo bachelor nimepewa kujibu swali kwa nini bado tuko mabachelor. Quite an interesting conversation, na nashukuru Mungu kwa kupata hii fursa ku air out my views, kusema mtazamo wangu kwa vijana. Swala ambalo nimeuliza ni kwa nini vijana hawapendi kuoa ama kuolewa kwa siku hizi. Kwa sababu nimeulizwa hili swali kwa namna hii, nitaliacha hivyo, lakini nafikiri lina pande zote. Wapo wanaopenda kuolewa kinoma na wapo ambao wanaogopa ndoa. Nimeanza na wanaopenda kuolewa kwa sababu sasa hivi kila weekend utaona watu wanafanya photoshoot, wameoana, the beginning of forever. It's a nice thing. Nikianza na wanaoogopa ndoa, kwa nafasi yangu, kwa neema ya Mungu, kama mtu wa ushauri na saa, ni kweli sijaoa, na sijaoa si kwa sababu naogopa ndoa. Nafikiri ni majira tu. I'm quite sure time is coming nitaoa. Mimi ni mfano wa ndoa 100%. Mimi si Mtume Paulo. Katika kipengele cha ndoa si Mtume Paulo, wala sina undugu na Paulo. Nakubaliana na everything Paulo aliandika, lakini pale kwa kweli yaendelee, mimi nitaoa. Mimi binafsi nitaoa. Lakini kwa wale ambao wanaogopa ndoa, kwa mtazamo na utafiti wangu mdogo, ni kwa sababu ya yale ambao wameyashuhudia ama yale ambao wameaminishwa. Kwa mfano, kwenye psychology kuna kitu tunakiita trauma. At least nitaelezea kwa udogo, na ninaamini labda kuna mtu atajifunza. Hichi kitu ni cha ajabu kidogo. Ndani yake kina watoto kadhaa. Okay. So I'm going to use hawa watoto. Kama uliona kilikuwa kiko tu hivi, lakini ndani ya hichi kuna hichi, kuna hichi na kuna hichi. Ni kifaa tunatumiaga kwenye kufanya ushauri na saa kwa watu. So you find mtu katika umri huu wa utoto alishuhudia majanga mengi, na haya majanga yana include issues za familia, ugomvi kati ya baba na mama, na akaenda akakaa na mjomba kwenye umri akaona hayo hayo, akatokea akapata sijui kazi sio ofisini akaona hayo hayo, alafu baadaye anakuja kuwa mtu huyu mzima, and the worst case awe hamjui Mungu. Kwa unakuta unamuona mtu huyu mzima, ila ndani ya mtu huyu mzima kuna mtu huku ndani kuna mtu, na huyu mtu ana majanga ambayo yalimtokea zamani na hayajapona, na ndani yake kuna huyu tena ana janga lake lilimtokea zamani na halijapona, na ndani yao kuna huyu tena ana janga lilimtokea na hajapona. So katika namna hii sisi huku tunakuwa tunamuona mtu fulani mkubwa, mtu mzima, lakini kiukweli ndani yake ana mambo, ana vijitu vidogo vidogo vingi ambavyo havijasuluhishwa. Naomba unipate vizuri hapo. Amekuwa akishuhudia series of events, series of traumatic event kwa kisaikolojia tunasema. Amekuwa akiona ndoa haijawaka kwa babake, kwa mamake, alafu baba mkubwa naye alimwachaga mama mkubwa, na mjomba akamwacha shangazi, na shangazi akamwacha mjomba, na mwalimu mkuu akaachana, na ofisini bosi. Anafika mahali anasema hapana, hii ni ya moto mwanangu, hii ni ya moto. Kwa solution sasa ndo hapo Ni solution inaniumiza kidogo, kwa sababu unakuta vijana wa kiume anaamua tamtafuta binti, tampa mimba, tapata mtoto, nitalea mtoto, sitaki ndoa. Binti anaamua kuwa single mother. So sababu ni nyingi, lakini moja, it's a series of traumatic event. Mambo ambayo amekuwa akiyaona yamesendi taarifa kwenye ubongo, kuanzia kale kitu kadogo, kama nilivyoonyesha kutumia dolls zangu, kale ka kitu kadogo kaliona vitu ambavyo havikuwa sawa, akakuwa akawa. So ame grow in an environment inamwambia ndoa sio. Niseme ukweli, one of the reasons nina achana sababu za kiroho na kila kitu, ninaamini sana katika ndoa kwa sababu ya kile ambacho nimekiona kwa wazazi wangu. Sijai kuona hata mzee wangu akimnyoshea mama kidole. Kwa hiyo ukiachana vitu vingine vya msingi vitakavyonifanya nioe, nataka kukubali kwamba mazingira niliyokulia yananishawishi kwamba ndoa ni kitu chema. So the very very same way kwamba mazingira niliyokulia yananishawishi kwamba ndoa ni kitu chema, yupo kijana ambaye innocently mazingira aliyokulia yanamfanya aone ndoa sio kitu kizuri, anaamua kuwa single father kama tutawaita hivyo, ama single mother. Ni baba one man army, mimi nitapata mtoto tusijuane. Ni mama one man army, one woman army, nitapata zangu mtoto tusifahamiane. Kwa hiyo unakuta sababu hii ni moja ya sababu ambapo vijana wanaona ndoa si sawa. Lakini jambo la pili, kuna wengine hawana trauma, kuna wengine hawajawahi umizwa, lakini wana fall kwenye kitu kinaitwa mob psychology, kwamba amesikia, ameona, we bwana wewe, sorry say, lakini unasikia wadada wanaongea, wewe unaolewa, unakuwa chini ya mtu anakufuatilia fuatilia, anafuatafuta maisha yako. Wewe tafuta zako mtoto, tafuta hela, you become an independent powerful woman, you do life. We are working hard to become independent human beings out of the creation and the plan of God. Tunapambana kuwa wanadamu huru nje ya mpango mkamilifu ambao Mungu anaojua maisha yetu. Kwa kuna hilo swala la pili kwamba alimuona fulani amefanya. Huyo fulani labda ana sababu ya maana, lakini tunaambiana hivyo. Vijana wa kiume, nakuwa kijana kama mimi, watu wanakuambia, "Hey mwanangu, yani kwa nini ujihangaishe? Tafuta zako hata mtoto tu. Tafuta zako hata mtoto alafu maisha yaendelee." Kwa sababu ya pili ni ile the globalization trend. Globalization trend, unamwona mcheza mpira fulani ako na mchumba wake, kampata mchumba, wamepata mtoto, wamekaa miaka 5 wanajitana mchumba, unaona ndoa is a scam. Kwa ngoja na mimi nipate mchumba, nipate mtoto, iishie hapo. So sababu ya kwanza nimesema historia mbaya mtu alipitia. Sababu ya pili nimesema ni mob psychology, ile trend ya kuiga kinachoonekana kuwa kitu most common. Sasa sababu nyingine nyingi zinaweza zikawepo, lakini mimi nimeanza na hizo sababu mbili. Lakini pia kuna upande wa pili wa watu ambao wanaoa kwa haraka. Nao naomba niuzungumzie. Wanaoa kwa haraka kwa sababu kadha wa kadha, lakini sababu mojawapo ni hii sababu ya pili kwenye watu wasiooa, kwamba anaona watu wanaoa. Sasa it's a beautiful thing, love is a beautiful thing. Unatamani na wewe kuposti baby. Unatamani kumpost baby. Unafikiri ndoa ni kuhusu tu kuposti. Fikiri ndoa ni shati kwamba unaweza ukazima kwa mshikaji wako. So watu wanaona hizo trend kwamba jamaa wangu kaoa. Kama Beni mshikaji wangu, mimi Beni nimesoma naye kaoa, mimi nini kinanishinda? So pamekuwa na hiyo trend, watu wanaoa, and I think I'm quite sure with confidence kuna watu wameoa kwa sababu wameona fulani kaoa na mimi sina msichana wangu nampenda, ngoja nimuoe, without a foresight ya nini kinaenda kutokea kwenye ndoa. Lakini kuna watu wanaoa kwa sababu wako desperate, wanaolewa kwa sababu wako desperate, amechoka kusubiri, kila mmoja anaenda, anaona hapana, mimi siwezi kuendelea kusubiri fulani, yani mimi namtolea mshikaji wangu Beni mfano. Beni aliniahidi, aliniambia Branly, mimi sitaoa hadi wewe uoe. Alipokutana na Bedola Dafina wake hakuweza tena kuendelea kusubiri, aliamua kuoa. Sasa I can't be desperate kwa kiasi cha kuoa kwa sababu tu mshikaji wangu nimeishi naye nyumba moja, tumefanya ministry pamoja, tumekaa. Sasa kuna watu wanaoa kwa sababu ya kuchoka kusubiri. Wanaoa kwa sababu wanaona hapana, mimi siwezi. I'm just tired, mimi ni mdada, I'm clicking 35 now. So I better get married before all men disappear. Kuna watu wanaoa kwa sababu wanaamini wakioa watahalalisha tukio lile. Tukio ni moja tu. Wanaamini wakioa watahalalisha tukio. Kwa motive yao ni kwamba kuliko kupiga piga huko mtaani kuibiacha, nimweke ndani sasa niwe naye full time.
So wanaoa ama kuolewa to justify their need, the sexual need. Lakini pia kuna watu wanaoa ama kuolewa mara nyingi kwa sababu jamaa wangu ana pesa, kwa sababu ana, so wanawahi. Now tumeelezea upande wa kwanza, watu wanaokimbilia, wanaogopa kuoa kwa sababu ya yaliyowapata, lakini tumeelezea upande wa watu wanaokimbilia kuoa kwa sababu nyingi nyingi. Mojawapo ni kuwa desperate, nyingine ni sexual desire, nyingine kutaka financial security. So hao wote wanafanya hayo mambo yote, lakini nataka tuhitimishe mjadala wetu kwa mtazamo sahihi wa ndoa ni upi? That's the most important thing, kijana mwenzangu. Sometimes tukiongea inaonekana ni disclaimer, wewe unaongea tu kwa sababu hujapata. Sasa nataka nikurudishe kwenye kitabu cha Genesis. Tunamwona Mungu anamuumba Adam. Tunamwona Mungu anampa Adam assignment ya kufanya. And in the course of the assignment Mungu anamletea wanyama and everything. Adamu ana name wale wanyama majina. Lakini kuna kitu very profound kitabu cha Genesis Mwanzo kinasema, for Adam, Mungu akaona si vyema. Tuanze hapo. Mungu akaona si vyema Adamu awe peke yake. So niliposoma ile andiko mwanangu, nikagundua kumbe aliyeona sio vyema ni Mungu. Lakini sisi tunaamka. Kuna watu wanafanya kwa haraka. Kwa wao wameona si vyema, jamani, si vyema mwenzenu niwe peke yangu, si maisha yangu, si vyema. Lakini maandiko kwa Adamu yanatuambia Mungu akaona si vyema Adamu awe peke yake. Tuanzie hapo. Mungu aliona si vyema. Alafu maandiko yanasema tena, for Adam a suitable helper was found. Mungu akampatia msaidizi wa kufanana naye. So kuanzia starting point ya ndoa, hatuoni rekodi ya ndoa nyingine kabla hii. Tunaiona hii ndoa ya kwanza, tunaona ni Mungu alihusika. Hapa na share na wewe mtazamo sahihi wa ndoa, whether utachelewa ama utawahi. So ukiniuliza mimi, kwa neema ya Mungu na kwa utumishi ambao nimepata kutumika, ndoa naitazamaje? Mimi ndoa naitazama kama huyu mdada mlimbwende mrembo kuja kwenye maisha yangu, kushirikiana na mimi kureveal ushuhuda wa Yesu kwa watu. Utaniambia sasa, kama kushirikiana naye kureveal ushuhuda wa Yesu kwa watu, utafute tu mshikaji. Mimi siwezi kuishi na mshikaji milele bro. So this woman is coming. Kuna vitu vingi vitaendelea. We'll have fun, we'll enjoy, we'll get kids, we'll grow old together. Lakini mtu huyu kuna kitu anakuja to give me support, tushirikiane katika kufanya mission fulani ambayo Mungu ametuitia. Na mojawapo ni procreation, kwamba kupitia sisi watoto waweze kuzaliwa, au watoto wabebe ajenda ya kimungu, au watoto wabebe ajenda ya kimungu, au watoto waendeleze kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa mtazamo ambao ninakuwa nao kwa habari ya ndoa unanifanya nirejee nyuma kujua ndoa si tu jambo ambalo lilianzishwa kiholela. Ndoa ni jambo la kimungu, watu wa Mungu. Ni Mungu ndo alianzisha, ni taasisi ya kimungu. Kwa kama Mungu alianzisha na ni taasisi ya kimungu, Mungu anahitajika kuianzisha mahusiano yetu na Mungu anahitajika kusustain. Kizazi chetu kinataka kutuaminisha kwamba ndoa ni matchmaking, ndoa ni mafekeche, mavitu vitu unaweka pamoja, ila profoundly, kwa unyenyekevu wote, nitakusomea kitabu cha Mithali. Kuna andiko very interesting kwenye Mithali, na nitaomba ruhusa yako ndugu mtazamaji nisome kwa lugha ya Kiingereza. Katika kile kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 14, nasoma tafsiri inaitwa The Passion Translation. Maandiko yanasema hivi: you can inherit houses and land from your parents, but a good wife only comes as a gracious gift from God. Same to a good husband. So neno la Mungu linasema mali na urithi na kila kitu mtu atapata kwa baba yake, lakini mke mwema is a gracious gift. Haya maneno mawili, gracious gift, zawadi yenye neema, zawadi ya upendeleo kutoka kwa Mungu. Kwa natamani turudi nyuma tena tujue, ukiacha na trendi zote, ukiacha na ukweli kwamba familia yako uliona ubaya, mama alikuwa anapigwa, baba alikuwa anampiga mama, walikuwa wanagombana, ndoa is still a beautiful thing Through that marriage you'll give birth to kids, mtapata watoto ambao wataprolong agenda ya Mungu. Through that marriage mtakuwa partners wa kuprolong agenda ya kimungu. Through that marriage a lot of communities, a lot of people are going to be helped through the two of you. Lakini haitakuwa kwa ujanja wetu. Miaka ya nyuma nilijua ndoa ni mimi nashirikiana na Mungu. Niseme tu kwa ujasiri, however much naweza kupingwa, miaka ya sasa naamini ndoa ni Mungu na Mungu na Mungu na Mungu na Mungu na Mungu. Yaani nilikuwa nahisi mimi nakuwa na maujanja. Bro, nina diary nayo hapa ina materms nimeandika, nataka mwanamke hii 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 hii. Baadaye nika realize yani Mungu anaweza akaniletea mtu different, whether you agree or not, different from, hata nilazimisha, but Mungu anaweza akamreveal mtu different from what I thought, ila anamreveal kama a gracious gift. Nikiingia kwenye ndoa ndo baadaye itafika mahali nasikia watu walioa, anafika mahali anasema aha, you come to an aha point, kwa sababu ndoa is a gracious gift from God. Lakini pia Mithali 18:22, hiyo hiyo translation, maandiko yanasema hivi, "When a man finds a wife, he has found a treasure, for she is a gift of God to bring him joy and pleasure." Mwanaume akipata mke amepata kitu treasure, kitu cha thamani, amepata zawadi kutoka kwa Mungu, zawadi itakayomletea furaha na amani. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuna tafsiri nyingi za ndoa. Kuna vitu vingi vya kijamii vya kujifunza, kuwekeza pesa, kutafuta kazi ya kufanya. Kuna mambo mengi unatakiwa ujiandae kama mtu physically kabla hujaoa. You need to have a stable mind. You need to be mature. Una akili timamu ya kusimama na huyo mke na familia yako, kusimama na wanao. Wewe una uwezo wa kulisha familia yako, wewe una uwezo wa moja, mbili, tatu. Wewe una vitu vingi ni vya msingi, hatuwezi kuvipuuzia kwamba mimi sina hela, sina chochote, naoa tu kwa sababu mke anatoka kwa bwana. Hapana, ni muhimu kujiandaa. Lakini ukishafanya hayo maandalizi yote, bado unamhitaji Mungu. Bro, the fact kwamba umejenga nyumba ya vyumba vitatu doesn't qualify you kuwa na mke. Haikuqualify. Kuwa na nyumba na gari is not a qualification to have a wife. A wife and a husband comes as a gracious gift from God. Kwa hiyo sasa, ili tusiziogope ndoa, ili tusizikimbilie ndoa ovyo, ili tusiwe tuna toxic marriages, lazima Mungu ahusike kwenye mchakato. Tuache kusikiliza globalization trends kwamba mimi nitamuoa nitamdivorce tu. There is nothing like divorce biblically. I know italeta mixed feelings, lakini mimi nilivyosoma maandiko, divorce is not encouraged in the Bible. With due respect to people that wamechukua hiyo hatua, with all the respect. Lakini kuna divorce, hata hao nimepata nafasi ya kuinterview wengi wao wanasema, mdogo wangu, mwanangu, ningekubali kumsikiliza Mungu nisingefanya makosa. Na kumsikiliza Mungu sio magic kwamba sasa inabidi usikie sauti ya milima. Muhusishe Mungu katika hatua zako, muombe Mungu, atakuongoza kwa mtu, utasikia amani ya Kristo ipitao fahamu zote. Ninaamini katika hilo, na ninaamini when that time comes I will experience the same thing. Nitaongozwa kwa mtu ambaye ni sahihi katika kitu ambacho siamini, na nimemwomba Mungu, siamini kama nitaongozwa kwa mtu asiye sahihi. Ila sometimes tuna tamaa zetu, iwe pisi fulani kali ya kitanga, hiyo pisi fulani yenye masters degree, aya mwanya fulani. Kwa hiyo unatafuta, kimkosa mwenye mwanya, kimkosa mwenye degree mbili, kimkosa mwenye hichi. No, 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 God can give you beyond. Mungu anaweza akakupa mtu ambaye hana mavitu unayotaka, lakini ndiyo unayemhitaji kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo ni maombi yangu, ni rai yangu kwa vijana, tutafute msaada, tafuta ushauri, tafuta watu wa kusaidia. Ndoa can be a paradise or can be a hell based on how umempata huyo mtu. Usisahau maandiko yanasema, ukisahau vyote, usisahau maandiko yanasema a good wife comes as a gracious gift from God, the same to a good husband. Kwa utafuta msaada na ushauri wa kimungu, kwa sababu ndoa ni platform Mungu anataka kuitumia kuudhihirisha utukufu wake kwa watu. Kwa ni platform ambayo shetani, haya makanisa tunaona hizi program, hizi project zilianzia kwenye ndoa. Ilikuwa familia, familia give birth to familia, give birth to a church, give birth to something big. Mungu akubariki sana.